Safari, tazama Tanzania.
Habari za asubuhi msikilizaji wa ZBC. Ni asubuhi nyingine tena tunakukaribisha ndani ya kipindi hiki cha habari za mawio. Ni Ijumaa ya tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2025, sawa na mwezi 29 mfungo 4 mwaka 1447 mwaka wa Kiislamu. Karibu katika kipindi hiki cha habari za mawio. Mtayarishaji wa kipindi hiki ni Aziza Hassan, mimi mtangazaji wako Msham Juma. Tulionayo asubuhi hii ni pamoja na gari aina ya Kenta kupinduka. Kwa hayo na mengine mengi, kwanza tuwasikilize wadhamini wetu.
Je, lugha ni tatizo kwako au umejifunza lugha kwa muda mrefu bila mafanikio? Zoe ndiyo suluhisho lako. Tunafundisha lugha zifuatazo: English course,
It's a wonderful place to learn languages.
Kiitaliano, Kifaransa,
Io mi chiamo Said. Je m'appelle Boba, je suis l'un des étudiants.
Kijerumani,
Guten Morgen, ich heiße Mariam.
Kispain,
Hola, he aprendido español en Instituto de Zoe.
Kipoland,
Cześć, nazywam się Suleiman, jestem nauczycielem Zoe.
Kirusi, Kichina,
大家好，我叫李。
Kiarabu.
أنا مترجم في اللغة العربية.
Vile vile tunafundisha Kiswahili kwa watu wazima wasiojua kusoma wala kuandika na wageni. Zoe tunafundisha kozi ya kompyuta,
kozi za urembo, makeup, yaani upambaji, uchoraji wa piko na hina, ususi na urembo wa nywele.
Vile vile Zoe tunatoa kozi ya udereva wa gari na vyombo vya maringi mawili.
Tunapatikana Amani Bopari na Amani mkabala na uwanja wa New Amani Complex. Skuli ya Haya Karia. Wasiliana nasi kwa namba za simu zifuatazo:
0672705353
au 0776330028. Chuo cha Zoe kimesajiliwa na VTA kwa urembo, utalii na kompyuta, elimu mbadala kwa lugha na mamlaka ya mawasiliano kwa udereva. Zoe Institute, connection to development.
Mishai, mbona hima hima waenda wapi?
Mzee BJ, ndo naelekea dukani kununua mabati kwa ajili ya kuwezekea nyumba yako.
Sasa nisikilize, kichwa chako nakijua. Nyumba yangu haiwezeki na bati lolote, ili mradi bati. Nimeshafanya chaguo nsikie. Na chaguo langu ni mabati ya Bushan kutoka Ryan Mabati. Nukta. Sio niwezekee bati jepesi kama pazia hivi wajua wa adha ni mshufani India kula ya na nusu. Maana yake mabati haya yametoka India na yana kilo 6.5. Santanali halala laukana aluminium.
We, hayo ni mabati hayo.
Haswa ado mabati ya Bushan kutoka Ryan Mabati. Yana aluminium nyingi na sababishi kutu kama ya mengine haya. Nimemaliza.
Karibu Ryan Mabati ujipatie ofa maalum ya mabati bora na imara ya Bushan yenye mgongo mpana na mgongo mdogo, yana urefu wa futi 10 na upana futi 3, mgongo 12, ya rangi na ya kawaida. Fika kwenye ofisi zetu mpya zilizopo Raha Leo kwenye Mkunazi, kituo cha daladala, ujipatie Bushan Bati kutoka Ryan Mabati kwa bei ya jumla na rejareja kwa 18,000 kwa bati moja. Uhakika wa garantii ni miaka 10. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0777 577 777. Wote mnakaribishwa.
Bati mbati, ila mabati kutoka Rayani mbati zaidi.
Ni kweli.
Naam, msikilizaji, tunakianza kipindi chetu asubuhi hii kwa taarifa yake Mwanaisha Bakari.
Hassan Makame Ali mwenye umri wa miaka 18 mkazi wa Tomondo amehukumiwa kifungo cha miaka 3 na mahakama ya mkoa Vuga kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha mbele ya hakimu Rashidi Magendo. Imeelezwa mahakamani hapo na mwendesha mashtaka wa serikali Raghida Saidi kwamba tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2025 majira saa 10 alfajiri huko Tomondo wilaya ya Magharibi B, mshtakiwa huyo aliiba simu aina ya Infinix, kipochi ndani yake mkiwa na kidani cha silva na fedha taslim shilingi 40,000, vitu vyote vikiwa na thamani ya shilingi 400,000 mali ya Rahma Ali Msham. Na kabla ya kumwibia alimkaba shingo na kumtishia kwa panga, jambo ambalo ni kosa kinyume na kifungu cha 280 cha sheria nambari 6 ya mwaka 2018 sheria za Zanzibar. Kesi hiyo ilifunguliwa mahakamani hapo tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2025 na idadi ya mashahidi Watatu walitoa ushahidi wao na mahakama kumtia hatiani mshtakiwa na kumhukumu kutumikia chuo cha mafunzo kwa muda wa miaka 3. Nikiripoti kutoka mahakama ya mkoa Vuga, mimi ni Mwanaisha Bakari wa habari za Mawio.
Shukran Mwanaisha Bakari kwa taarifa yako hiyo. Naye Masanja Mabula anakuja na taarifa ifuatayo.
Familia ya mzee Hamadi Juma wa Tumbe Magharibi wilaya ya Micheweni jana iligubikwa na majonzi kufuatia mtoto wao Salum Hamadi Juma kufariki dunia baada ya kupata ajali ya barabarani. Ajali hiyo ilihusisha pikipiki ya namba za usajili 553 ML iliyokuwa ikiendeshwa na marehemu huyo na gari ya mizigo yenye namba za usajili Z216 JJ iliyokuwa ikiendeshwa na Hamadi Mwinyi mwenye umri wa miaka 36 mkazi wa Kizimbani wilaya ya Wete. Shuhuda wa tukio hilo ambaye hakupenda kutajwa jina lake anaeleza hali ilivyokuwa.
Mama bodaboda hakuna gari, lakini katoka. Baada ya kutoka tu, aliyekuweko mbele ilibidi yeye ndio alikuwa asimame ili bodaboda apite, lakini hakusimama. Hasa katika kujihami, yule kafunga breki, kateleza. Katika kuteleza tayari kamchukua gari, ikaja ikamchukua moja kwa moja.
Aidha, sheha wa Tumbe Magharibi Masudi Hamisi ameeleza alivyojuzwa kuhusiana na ajali na kifo cha mpanda pikipiki huyo ambaye yalibidi maziko yake kufanyika jana usiku kutokana na hali aliyokuwa.
Mnamo majira ya saa 10:30 jioni nimepokea taarifa kama kuna kijana mmoja aitwaye Salum Ahmad Juma, umri wa miaka 20, amepata ajali hapo Kinoe Majingani wakati akitokea Mkonde kuelekea Tumbe, na inasemekana kijana huyo mwendo wake ilikuwa sio wa kawaida. Alikutana na gari mbili, moja amepita inatoka Konde na yeye anatoka Konde mbele, akakutana na gari moja Town Hiace mizigo ilikuwa inatoka upande wa Tumbe kuja Kinoe. Baada ya kuona ile hali na mwendo wake ni kasi, alifunga breki akaserereka, hatimaye akaanguka. Ile gari ikawa imemfika na kuingia mvunguni na kuanza kumburuza. Tukapata taarifa amepelekwa hospitalini Kinyasini na hatimaye aliaga dunia. Kwa na jinsi alivyoumia ilishindikana kuwekwa mpaka asubuhi. Mazishi yanafanyika usiku huu. Mara nyingi serikali imewataka waendesha bodaboda wapunguze mwendo, maanake wanakwenda kwa mwendo kasi sana. Mara nyingi imekuwa tumekaa vikao nao tukueleza waangalie sana suala zima la usalama barabarani, kwa sababu barabara hiyo ni ya kila mtu, wenye magari, waenda kwa miguu na hata wao watu wa bodaboda. Lakini mwendo mkali unasababisha madhara na hatimaye ni kupoteza maisha na wengine kupata ulemavu wa maisha.
Nikiripoti kwa habari za Mawio, mimi ni Masanja Mabula.
Gari aina ya mizigo komradhi, gari ya mizigo aina ya Kenta imepinduka katika eneo la Msikiti Madole na kusababisha baadhi ya watu waliokuwemo humo kupata majeraha. Zaidi tujiunge naye Siajabu Abdallah.
Gari ya mizigo aina ya Kenta iliyokuwa imebeba matofali na watu kadhaa yenye namba za usajili Z497 JK iliyokuwa ikiendeshwa na dereva Iliasa Mohamed mwenye umri wa miaka 26 mkazi wa Chumbuni, jana ilipata ajali ya kupinduka eneo la Msikiti Madole na majeruhi kuwahishwa katika hospitali ya wilaya Chumbuni wilaya ya Mjini. Mawio imezungumza na mmoja miongoni mwa watu waliokuwa ndani ya gari hiyo na kueleza hali ilivyokuwa.
Sisi tulikuwa tunatokea kwa Sefu tunaelekea Amani. Tulipofika karibu na kilima cha Madole, kuna gari ya abiria ilikuwa pembeni inachukua abiria, lakini kabla hatujafika pale, ile gari ya abiria jamaa akaondosha ile gari akaitia gari kati, na sisi tulikuwa tushaikaribia ile gari. Kwa hiyo yule dereva wetu sisi ambaye katupakia, yeye aliogopa yani kwenda kuivamia ile gari ya mbele ambayo ya abiria, akienda pembeni upande wake wa kushoto, ambapo alipoenda upande wake wa kushoto akakuta pia gari nyingine Town A ilikuwa imepaki pembeni. Kwa hiyo na ile Town A kama angelienda mbele pia angepigana nayo uso kwa uso. Sasa katika kuirejesha gari kule tulipotokea mwanzo, ili kuikwepa ile Town A, ndo gari ikamshinda, gari ikaberuka. Sisi tulikuwa tupo nyuma, matofali yale yamedondoka. Wakati tunadondoka niliona tu mshindo wa kudondoka mpaka nafika chini, basi yale matofali yalidondokea, haikutulalia sana, yani ni matofali mengine machache machache tu ndo alotupata sisi, ambao ndo alotuumiza baadhi ya sehemu za mwili. Baada ya kuanguka ndo walikuwepo Wasamaria wema pembeni pale, Wakatuchukua wakatupeleka hospitali ya Chumbuni.
Naibu katibu wa hospitali ya wilaya Chumbuni, Dr. Saidi Ali Nasir, anaeleza walivyowapokea wapatwa na ajali hao na hali zao zinavyoendelea.
Leo majira ya saa 5 tumewapokea majeruhi na semekana wamepata ajali ya barabarani maeneo ya Msikiti Madole. Majeruhi hao Ismail Muhammad Bakari, Sadiki Yahya Bedi, Rashid Saidi Rashid, Ismail Ali Juma, Faridi Ahmed Saidi walikuwa na machubuko na majeraha tu katika mwili wao zaidi. Tumewapatia matibabu na kuwaruhusu kurudi nyumbani.
Kutoka mkoa Mjini Magharibi, Siajabu Abdallah, habari za Mawio.
Shukran Siajabu Abdallah kwa taarifa yako hiyo. Na sasa tujiunge naye Juma Ture kwa taarifa ifuatayo.
Kijana Bakari Ali Saidi mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa Paje, juzi aliwahishwa hospitali ya wilaya ya Kitogani kutibiwa baada ya kujeruhiwa kwa kitu chenye ncha kali karibu na sikio lake. Mawio amezungumza na mjeruhiwa, amesimulia hali ilivyokuwa.
Nimekaa nikaona ngoja nende bichi nikaogelee, kuna wenzangu wanisubirini, ndio nikabadilishe nguo. Naenda nishabadilisha nguo, natoka, kuna mmoja akaniuliza swali, mtu fulani umemwona wapi? Nikamwambia maisha ya sasa hivi hayako hivyo ndugu yangu, mtu ukiwa na shida naye mpigie simu, mimi sitembei naye, huwezi kuniuliza hivyo. Wewe bana, tokea uache huo unga siku hizi, wateja wenzako naona sijui nini sijui nini. Nikamwambia kama nyewe mnajisikia nikwambia ni hivyo, mnasikia vibaya na nyie acheni. Huyo mimi nikaondoka. Kuondoka nimekaa mbele, ndo naenda kule walikuwa wale wenzangu ambao nimeambia twendeni tukaogelee. Sisi naona grupu la watu wanne hawa. Sasa wewe leo tutaka tukuonyeshe, nataka kunionyesha. Pale pale mmoja mimi akashika kumpa boksi, mwingine ndo anajileta yule na yeye nikampa boksi. Sasa naonea watatu kuja kushtukia huku nasikia tu ile chwa, naona mtu ananiambia itabidi uende hospitali. Nikijiangalia naona navuja na damu. Lakini mmoja ndo namwangalia akakamata kisu mkononi. Katika hali niliyokuwa nayo na damu zishamwagika hapo, nguo zisharoa damu, na wale watu ninaokaa nao na ile nenda hospitali kwanza, mambo mengine yatafuatia.
Mawio imezungumza na Dr. Dhamana hospitali ya wilaya Kitogani. Dr. Dalila Mwindadi ameeleza namna walivyompokea majeruhi huyo.
Kama saa mbili mbili tulipokea kijana alikuwa amekuja na majeruhi baada ya kuchomwa kisu karibia na sikio, sio sikioni penyewe, karibia na sikio. Alikutana pale na madaktari kwenye sekta ya huduma ya dharura na akaona pia na daktari bingwa pale wa upasuaji, akampa matibabu ambao ni kushona hiyo sehemu iliyochanwa na pia matibabu mengine. Alilazwa wodini kwetu usiku kucha mpaka alfajiri. Alivyoamka mgonjwa alikuwa anaendelea vizuri na akaruhusiwa siku ya leo kwenda nyumbani. Atarudi baada ya wiki moja kuja kuangaliwa na madaktari bingwa.
Nikiripoti habari za Mawio kutoka wilaya ya Kusini, ni mimi Juma Ture.
Naye Mwaji Khairi Kitwana anakuja na taarifa ifuatayo.
Maafisa wa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi tarehe 19 Julai 2025 mnamo majira ya saa 4 asubuhi eneo la Darajani walimtia mbaroni Hamis Haji Silima, mkazi wa Chaani, akiuza karafuu kavu kwa njia ya magendo. Kamanda wa ZAECA mkoa wa Kaskazini Unguja Ali Sefu anafafanua zaidi kuhusiana na tukio hilo.
Huyu Bwana Hamisi kwa muda mrefu ZAECA tumekuwa tukimfuatilia kwa sababu tulikuwa tuna taarifa zake kwamba anafanya magendo, na juzi ndio tumefanikiwa kumkamata. Wito wangu kwa wananchi waache tabia ya kuuza karafuu kwa watu wasiowajua, na badala yake wapeleke karafuu zote katika vituo vya ZSTC kwa lengo la
Mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Taifa la Biashara Zanzibar ZSTC Sud Said Ali akizungumza na Mawio ameeleza kiasi cha karafuu alizokamatwa nazo mtuhumiwa, adhabu itakayomwajibikia pamoja na athari inayopatikana kwa kuuza karafuu kwa njia ya magendo.
Kama tunavyojua kutokana na sheria yetu ya karafuu ya Zanzibar, sheria namba 11 2011, mtu pekee ambaye anatakiwa anunue karafuu kwa mkulima ni ZSTC, na yoyote ambaye anatakiwa auze basi ni ZSTC. Juzi tulipata habari kutoka kwa ZAECA kwamba amekamatwa Hamis Haji Silima, alikamatwa na gunia ambalo lina kilo 30 karafuu kavu, ambapo alikuwa kwenye hatua ya kuziuza kwa mfanyabiashara mwingine, ambacho kinyume na fungu namba 22A cha sheria mfuko wa maendeleo ya karafuu. Mzee wetu huyu kwanza hana shamba. Kwa mtu yoyote ambaye atakamatwa na karafuu ambazo anazinunua kwa njia si sahihi, basi adhabu yake ni faini ya milioni 10 au kwa kifungo ambacho kisitozidi miaka 5. Kwa sheria hiyo ndo inasema. Kwa hiyo kwa zile karafuu ambazo zimekamatwa wakati akiwa kwenye hatua za magendo, kwa mujibu wa sheria zile zitataifishwa, alafu baadaye zile pesa zitaingizwa kwenye mfuko wa maendeleo ya karafuu.
Mawio amebahatika kuzungumza na Hamis Haji Silima na kueleza kilichomsukuma kufanya hivyo.
Kusema kweli, mimi huko nyuma leo nilikuwa nafanya kazi ya idara ya njia, lakini ikafika mahala nikawa nizimudu zile kazi kama hizo kwa hali yangu. Kwa hivyo utakufanya.
Ndio sina, ikanibidi nipo tu nalima na hangaika hangaika kama hivyo, siku moja moja napojaliwa kuingia msimu wa na tafuta riziki, nanunua kama jala wenye vikombe vikombe wale, nikaanika na kupata riziki na mimi.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Mjini Magharibi, Mwajihairi Kitwana wa habari za Mawio.
Mkuu wa chuo cha afya, sayansi na teknolojia Victoria kilichosajiliwa na NACTE kwa namba za usajili REG mkwaju has mkwaju 277P anapenda kuwatangazia nafasi za masomo mkupuo wa Septemba kwa mwaka wa masomo 2025 2026 katika fani zifuatazo: Diploma in Clinical Medicine, yani stashahada ya afisa tabibu. Sifa za kujiunga ni alama D4 zikiwemo physics, chemistry na biology. Diploma in Pharmaceutical Sciences, yani stashahada ya ufamasia. Sifa za kujiunga ni alama D4 za kidato cha 4 zikiwemo chemistry na biology. Diploma in Primary Education Science and Arts, yani ualimu wa ngazi ya msingi. Diploma in Early Childhood Education, yani stashahada ya ualimu wa maandalizi. Sifa za kujiunga ni ufaulu wa alama D4 kwa daraja la pili, yani division 2, au cheti cha ualimu pamoja na ufaulu wa daraja la tatu. Pia waliohitimu kidato cha 4 kwa ufaulu wa alama D2. Chuo kinatoa kozi zifuatazo: Laboratory Assistant, yani msaidizi wa maabara, Business Operation Assistant, yani BOA, Information Communication Technology ICT, pamoja na Civil Drafting, yani uchoraji wa ramani. Chuo kipo Bububu Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba zifuatazo: 0776 805783 au 0693 858494 au 0715 148641 na 0779 900529. Na kwa upande wa Pemba tunapatikana Machomane, jengo la Victoria. Vile vile tupigie kwa namba zifuatazo: 0714 105725 au 0777 718443 au tembelea website yetu www.vistis.ac.tz na kwa email info@vistis.ac.tz. Huduma za hostel zinapatikana, ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu. Victoria Institute, after darkness comes light.
Discovery Enterprises Limited iliyopo Saateni Pinda Mgongo, karibu na kituo cha daladala za magari ya shamba, inawatangazia wananchi wote kwa jumla kuwa wanauza mabati kwa bei ya seli, mabati ya aina zote za rangi na kawaida kwa bei nafuu. Bati zao ni imara na zenye viwango vya hali ya juu. Bei zao ni sawa na bure. Zipo bati hadi za shilingi 12,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nao kwa nambari za simu 0777415741. Nyote mnakaribishwa. Discovery Enterprises Limited wapo Saateni. Asanteni.
Naam, msikilizaji, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na hadi hapa ndo tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha habari za mawio. Mtayarishaji wa kipindi hiki Aziza Hassan, mimi mtangazaji wako Msham Juma. Tunawatakia usikilizaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea na asubuhi njema. Kwa heri.
Kaa tayari kusikiliza taarifa ya habari ZBC Radio.
Imetimia saa 1 kamili.
Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka ZBC. Msomaji Aziza Hassan. Kwanza ni muhtasari wake. Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC imeombwa kutuma ujumbe wa uangalizi wa mchakato wa uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 2025. Mheshimiwa Omar Saidi Shabani ameitaka afisi ya msajili wa haki miliki Zanzibar KUSOZA na mamlaka ya kupambana na rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar ZAIKA kushirikiana katika kulinda uchumi wa nchi. Maafisa habari wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wametakiwa kuhakikisha wanawajibika ipasavyo katika majukumu yao ili kuelezea yale yote mema yanayotendwa na serikali.
Maofisa wa usafiri na madereva wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wametakiwa kuheshimu na kutekeleza majukumu yao wanayopangiwa ili kuepuka kushurutishwa. Habari kamili. Dar es Salaam. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mahmoud Thabiti Kombo ameiomba Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kutuma ujumbe wa uangalizi wa mchakato wa uchaguzi mkuu wa Tanzania unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba 2025. Amesema hayo wakati wa ufunguzi wa mkutano 27 wa kamati ya mawaziri ya asasi ya siasa, ulinzi na usalama jijini Dar es Salaam uliohudhuriwa na mawaziri kutoka nchi mbalimbali wanachama wa SADC. Waziri Mahmudi ameahidi kuwa mchakato wa uchaguzi utaendeshwa kwa uweledi kulingana na misingi na mwongozo wa SADC inayosimamia uchaguzi wa kidemokrasia. Amesema Tanzania imeendelea kuonyesha uongozi bora katika Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika kwa kusimamia kwa mafanikio masuala ya siasa, ulinzi na usalama ndani ya ukanda huo, ikiwa ni miezi 10 tangu ichukue nafasi ya wenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama. Aidha, amesema zaidi ya asilimia 70 ya maamuzi yaliyofikiwa katika mkutano wa 27 wa mawaziri wa asasi hiyo wamefanikiwa kutekelezwa, ikiwa ni ishara ya mafanikio ya ushirikiano na ufuatiliaji madhubuti kati ya Secretariat ya SADC na nchi wanachama. Kwa upande wake, katibu mkuu wa SADC Bwana Elias Mpendi amesema mkutano huo utapitia maendeleo ya utekelezaji wa mikakati muhimu ya amani na usalama katika kanda hiyo, huku wakithibitisha kwa pamoja dhamira ya kuimarisha usalama wa kikanda. Mkutano huo wa 27 wa kamati ya mawaziri wa mambo ya nje ya SADC ya masuala ya siasa, ulinzi na usalama unafanyika siku mbili jijini Dar es Salaam, ambapo umeshirikisha nchi 16 za jumuiya hiyo, pia viongozi mbalimbali wa ulinzi na usalama wa nchi hizo. Zanzibar. Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Mheshimiwa Omar Said Shaban ameitaka afisi ya msajili wa haki miliki Zanzibar COSOZA na mamlaka ya kupambana na rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar ZAECA kushirikiana katika kulinda uchumi wa nchi. Akifungua mafunzo ya ulinzi wa haki miliki katika utekelezaji wa biashara kwa watendaji wa ZAECA na COSOZA huko Mazizini, amesema haki miliki ndio kichocheo cha uchumi pamoja na kuijenga nchi heshima kupitia ufanyabiashara wa sanaa. Mheshimiwa Shabani amefahamisha kuwa bado kumekuwa na tatizo la uvunjifu wa sheria ya haki miliki katika nyanja mbalimbali ikiwemo uzalishaji wa bidhaa kinyume cha sheria na matumizi mabaya ya kazi za ubunifu bila ya ruhusa ambayo husababisha kupunguza thamani ya kazi hizo na kupelekea kupoteza pato la taifa. Naye msimamizi na afisa mtendaji mkuu COSOZA Mtumwa Khatibu Ameri amesema mafunzo hayo yana lengo la kuziba njia za rushwa katika haki miliki ili kuwaweka wafanyabiashara wa sanaa katika hali nzuri na kuendeleza utekelezaji wa kazi hizo. Dar es Salaam. Serikali imesema uelewa mdogo kwa jamii, uvuvi haramu wa mabadiliko ya tabia nchi ni miongoni mwa sababu zinazopelekea uharibifu katika rasilimali za bahari ikiwemo ikolojia ya matumbawe nchini. Mhifadhi mkuu katika maeneo ya bahari na tengefu na mratibu wa mradi huo Bwana Godfrey Ngupula akizungumza katika uzinduzi wa mradi wa mpango mkakati wa kitaifa wa uhifadhi matumbawe amesema licha ya matatizo ya uhifadhi kwenye maeneo ya rasilimali bahari, hali ya matumbawe nchini ni stahamilivu, hivyo nguvu ya pamoja inahitajika katika uhifadhi wa mazingira ya bahari. Amefahamisha kuwa mpango huo wa miaka 5 unakusudia kuongeza uelewa kwa jamii pamoja na ushirikiano na wadau mbalimbali katika uhifadhi wa ikolojia ya matumbawe nchini. Mapema, naibu katibu mkuu ofisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Dr. Rashidi Ali Salum amewahimiza wananchi na wadau wa uhifadhi wa rasilimali za bahari kuendeleza jitihada ili kufanikisha mradi huo. Mpango mkakati wa kitaifa wa uhifadhi wa matumbawe unatekelezwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kushirikiana na Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Zanzibar. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka ZBC Zanzibar.
Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Abdallah Hassani Mitawi amewataka maafisa habari wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhakikisha wanawajibika ipasavyo katika majukumu yao ili kuelezea yale yote mema yanayotendwa na serikali. Akizungumza katika ufunguzi wa mafunzo ya kimkakati kwa maafisa habari, mawasiliano na uhusiano wa SMZ kuhusu muungano yaliyofanyika ukumbi wa skuli ya afya kwa Mchina, amesema maafisa habari ndiyo kiunganishi katika utoaji wa taarifa kwa idara husika, hivyo ni muhimu kujituma katika kutekeleza majukumu ya kimsingi. Mwenyekiti wa shirika la maafisa habari na mawasiliano la Zanzibar ZICO, Raya Hamadi Suleiman amesisitiza juu ya wajibu kwa maafisa habari katika kulinda na kuenzi muungano. Naye afisa habari kutoka Wizara ya Afya Zanzibar, Masudi Juma, amefahamisha kuwa mafunzo waliyopatiwa yatawasaidia zaidi katika kutekeleza vyema wajibu wao. Jumla ya mada mbili zimewasilishwa ikiwemo namna bora ya kulinda na kuyafanyia kazi matunda ya muungano kupitia mila, silka na tamaduni za Kitanzania. Zanzibar. Maofisa usafiri na madereva wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wametakiwa kuheshimu na kutekeleza majukumu yao ya kazi wanayopangiwa ili kuepuka kushurutishwa. Akizungumza katika kikao kazi na maofisa hao, naibu katibu mkuu ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Dr. Mzee Ali Haji amesema serikali imejenga imani kubwa kwa madereva hao hadi kupewa jukumu la kusafirisha viongozi. Hivyo amewataka kuipenda kazi yao kwa kuonesha tabia njema ya uwajibikaji kwa kila sekta atakayopangiwa na kwamba serikali imekuwa ikizingatia mahitaji yao ya kimaslahi. Kwa upande wao, maofisa usafiri na madereva wamependekeza kupewa fursa ya kutekeleza majukumu kwa mujibu wa kada yao, huku akisisitiza kupatiwa mafunzo yanayoendana na teknolojia mpya kwa madereva. Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha madereva wa serikali Tanzania Bwana Saidi Yusufu Kapande na naibu katibu mkuu ofisi ya Rais utumishi na utawala bora Bwana Omar Hajigora wamesema chama cha madereva ni nguzo muhimu ya kuyapatia usuluhishi masuala yanayowakabili. Mkoa wa Kusini Unguja. Taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation imetoa msaada wa vyakula kwa wanafunzi wa kidato cha nne wanaokaa kambi kwa ajili ya kujiandaa na mitihani ya taifa katika mkoa wa Kusini Unguja. Akikabidhi msaada huo katika afisi ya elimu wilaya ya Kati Dunga, mkuu wa miradi kutoka taasisi hiyo Alice Mushi amesema msaada huo utawasaidia wanafunzi kukidhi mahitaji yao na kupata utulivu wakati wa masomo. Amesema lengo la msaada ni kupunguza mawazo kwa wanafunzi wakati wanapokuwa darasani kwa kuwa na uhakika wa chakula na kuwapa ari ya kusoma kwa bidii, kuongeza ufaulu katika masomo. Walimu kutoka skuli mbalimbali mkoani humo wameishukuru taasisi hiyo kwa kuwapatia msaada ambao utawawezesha kuhamasika na kufanya vyema zaidi katika masomo yao. Nao wanafunzi wameshukuru taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation na kuwaomba viongozi wengine kuiga mfano huo ili kusoma kwa ufanisi na kuongeza ufaulu. Vyakula vilivyokabidhiwa ni pamoja na mchele, unga, sukari, mafuta ya kula na unga wa ngano. Kwa kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhtasari wake. Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC imeombwa kutuma ujumbe wa uangalizi wa mchakato wa uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 2025. Mheshimiwa Omar Saidi Shabani ameitaka afisi ya msajili wa haki miliki Zanzibar COSOZA na mamlaka ya kupambana na rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar ZAIKA kushirikiana katika kulinda uchumi wa nchi. Maafisa habari wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wametakiwa kuhakikisha wanawajibika ipasavyo katika majukumu yao ili kueleza yale yote mema yanayotendwa na serikali. Na maofisa usafiri na madereva wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wametakiwa kuheshimu na kutekeleza majukumu yao wanayopangiwa ili kuepuka kushurutishwa. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka ZBC.
Hekima na busara alizonazo, ama kweli huyu ni kiongozi wa watu. Maono ya Dr. Mwinyi.
Swala la kodi, naagiza hapa kwamba kitakachopangwa wajasiriamali kulipa humu basi kiwe na utaratibu maalum. Kwanza kihimilike, wasipangiwe kodi kubwa au gharama kubwa za ulipaji.
Wapangiwe viwango watakavyoweza kuvilipa, viwango vidogo, maana pesa zilizoingia hapa si kwamba vile tunahitaji na sisi tupate mapesa mengi tukalipe, pesa za walipa kodi zetu wenyewe. Hatuna haja ya kwenda kumlipa yoyote, pesa za serikali. Kwa hivyo wafanyabiashara hawa wapangiwe viwango vidogo ili waweze kumudu kuvilipa viwango hivi.
Msema kweli na mchapakazi kwa vitendo. Haya ni maono ya Dkt. Mwinyi.
Good morning, teacher.
Good morning, class. How is